Muhammad Buhari alikuwa ni mtu wa aina gani kisiasa, lakini pia kibinafsi?
Buhari alikuwa mwanajeshi mwenye kiwango cha level ya jenerali wa kijeshi. Alikuwa mwanajeshi na aliingia jeshini akiwa na umri mdogo sana, akiwa na miaka 19 tu hivi, kijana sana wakati huo. Na wakati haikuwa ndoto yake katika maisha yake, yeye alipanga kuwa daktari, ndicho kazi aliyotamani sana kuifanya. Lakini baba yake alifariki akiwa bado kijana mdogo sana, mtoto wa miaka kama 4 hivi. Baba yake alipofariki akalelewa na baba yake mkubwa. Maisha ambayo alivyotaka kwenda kwenye masuala ya udaktari kukawa hakuna fedha za kumsomesha, ikabidi kufanya maarifa, aende jeshini ambako wenzao walimshawishi kwamba anaweza akafikia ndoto ya anachokitaka, kwa sababu jeshini ni rahisi kusoma taaluma nyingine yoyote. Kwa aliingia jeshini akiwa na miaka 19 katika kundi la watoto kiasi ya 70 hivi ndio waliingizwa jeshini kwa wakati mmoja, na huko alipanda ngazi taratibu taratibu katika muda mfupi, kwa sababu pia alishiriki katika baadhi ya matukio ya kijeshi ambayo yalimsaidia kumkuza na kumpa nafasi ya kuonekana ni mtu muhimu katika jeshi. Lakini hata hivyo alisoma, alipelekwa kusoma katika chuo cha kijeshi cha Mon Officers Cadet huko nchini Uingereza kwenye chuo kinaitwa Aldershot, na alishiriki katika matukio ya kijeshi ya kiwemo ya mwaka 75 ambayo yalimuingiza mamlakani Jenerali Murtala Mohamed, na baadaye yeye mwenyewe akafanya mapinduzi na kundi la wenzie pia ambao walimtoa mamlakani Shehu Shagari na kuingia wao. Hawakukaa mamlakani muda mrefu sana. Baadaye wakamuondoa pia kwenye mapinduzi ya mwaka 85, na mapinduzi hayo yalifanywa na IBB ama Maradona wa siasa za Nigeria, Ibrahim Badamasi Babangida mwaka 85. Kwa hiyo Buhari alikaa mamlakani miezi 18 tu, kwa mwaka 83 mpaka 85, lakini kwa ni miezi 18, kwa maana mwaka mmoja na nusu wakamuondoa, na baadaye akakaa zake pembeni, akaendelea na shughuli zake nyingine zaidi ya miaka 30 akijiangalia atafanya kitu gani. Lakini akaja akaibuka miaka ya 2003 akaamua kuingia tena kwenye siasa na akagombea urais kupitia chama cha ANPP, hiyo ni All Nigeria People's Party, na mwaka 2003 akashindwa, 2007 akashindwa, akarudi tena 2011, mara hiyo akiwa amehamia chama cha Congress for Progressive Change maarufu sana kwa Nigeria kama CPC. Mwaka 2011 akakwama tena, lakini hakukata tamaa. Mwaka 2015 akaingia katika uchaguzi ambao ulikuwa ni mgumu sana, lakini katika hali ya ajabu alishinda kwa kumwondoa Goodluck Jonathan, na akafanya kazi ambayo wengi walidhani itakuwa nzuri, lakini alirejea katika hali yake ile ya mwaka 83 alipoingia mamlakani, aliposema anataka kurekebisha nchi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na maono ya kutaka kuondoa mambo ya rushwa, migogoro na vurugu nyingi, lakini alijikuta sasa yeye ndiye amechochea vurugu kubwa, na hasa miaka ya 2015 alipoingia mamlakani. Mwaka 2016 kukawa na vurugu kubwa za wale hawa tunaita Boko Haram, waasi maeneo mbalimbali, kulikuwa na vurugu kubwa, na yeye alijikuta katika wakati ambapo anadai mpaka hivi leo amefariki, kuna lawama akidaiwa kwamba pengine alikuwa anawaunga mkono watu wale waasi.
Boko Haram.
Amekuwa hakuwa mtu ambaye anaonekana yuko moja kwa moja, ni mtu ambaye anaingia na kutoka katika fikra za Nigeria, lakini alishinda uchaguzi mara ya kwanza na mara ya pili akaja akashinda tena mwaka 2019, mara hiyo akimshinda makamu wa rais wa zamani Atiku Abubakar ambaye alikuwa makamu wa rais wa Nigeria, lakini alipokuja kugombea urais wenyewe moto ukamshinda, na alishinda na mzee huyu Muhammad
Muhammad Buhari.